Wajukuu watatu wa Mama Grace Wahu, ajuza aliyeangaziwa kwenye runinga ya NTV kwa kuwapoteza watoto 7 kutokana na uraibu wa pombe, wamepata makazi ya kurekebisha tabia katika kaunti ya Meru.
Naam, katika juhudi za kuokoa vijana wa kiume wa familia hiyo inayoelekea kufyekwa kabisa na ulevi, Naibu Rais Rigathi Gachagua ambaye alitembelea jamaa hiyo wiki jana ametimiza ahadi aliyoitoa kwa familia ya kuwasaidia kutoka kwenye minyororo ya ulevi.
Taarifa hii iliandaliwa na Martin Mora na kutiwa sauti na Geoffrey Nyongesa.
Kupitia kwa ofisi ya mke wa naibu rais Mchungaji Dorcas Rigathi, vijana hao watatu walitwaliwa kwa minajili ya kutenganishwa na mazingira ya uraibu na kupelekwa kituo cha kurekebishia tabia katika kaunti ya Meru.
Tondũ mũnyuĩte kahinda karaihu mũno rĩu mũtingĩtiga ũguo.
Jumapili wiki jana, naibu rais alikutana na wajukuu wawili wa Wahu, John Matthew Migwi wa miaka 40 na John Matthew Wairimu wa miaka 22, waliokubali kuondolewa kwenye minyororo ya ulevi. Tuliwapata nyumbani wakipakia nguo zao tayari kuondoka.
Pombe nilianzia wakati nilitoka form 2. Na saa hii nimekona, hata saa hii ndio nimeamua kuacha juu nimeona marafiki zangu sana wote, karibu wote, karibu wengi wengi wameenda nikiona.
Nikashindwa hadi na kuendaga shule, naambia madhe nimeenda shule, amelipa hadi school fees. Mi nikaona nimeacha chuo, madhe tumeletana juu nini. Mi nikaanzia hustle. Kuingia sasa kama drugs.
Wanasema wanataka sana kubadilisha mkondo wa maisha yao ili wasiishie kaburini walimo wajomba wao saba.
Nilikuwa na familia, lakini familia huwezi ukakaa nayo kama unatumia hizi pombe. Juu hata wao wana matumizi ile, sasa matumizi wanahitaji kwa nyumba, umetumia huko kwa pombe.
Mi vitu zangu zimeenda baya hivyo sasa kutoka hiyo time.
Naibu rais alimtembelea mjane mkongwe kijijini Kongoini, eneo bunge la Kiharu, kaunti ya Murang'a. Alikariri kwamba vita dhidi ya pombe haramu na mihadarati havitakoma bila matunda mema. Wahu ni mama watoto 11, lakini alipoteza 7 kati yao kwa pombe haramu. Boma lake lina makaburi tele. Wakati timu kutoka ofisi ya mke wa naibu rais ilifika kwake kuwachukua wajukuu wake wawili, mwenzao mwingine Peter Matthew Maina aliye na miaka 28 alikiri pia anahitaji msaada huo.
Cause mimi mwenyewe nilikuwa na wish tu tungekuwa tu, yani tungekuwa tu na uwezo tu ya kuacha pombe, tungekuwa faa mbaya sana.
Baada ya mashauriano, ujumbe huo wa Kasisi Dorcas uliwachukua watatu hao kwenda Meru kwa nasaha ya miezi mitatu.
Mi nilikuwa naomba kitu kama hii kuje, Mungu anibadilishie mtoto wangu, hata sio wangu tu, hata hao makazini zake. Waache pombe, waishi vizuri vyenye walikuwa kitambo, na waendelee na maisha yao na wajipange kama wanaume wengine.
We are training them on electrical installation, masonry, carpentry, hospitality, fashion and design, screen printing, and so many courses they are taking there after rehabilitation center. After they are through, after they are those who will succeed, of course.
Serikali inataka wadau wote kuwajibikia vita dhidi ya uraibu.
Tumechukuliwa hawa watatu na tunashukuru, lakini wale wako na shida ni maelfu na maelfu.
Geoffrey Nyongesa, NTV.